Mheshimiwa Katibu wetu wa BAKWATA mkoa wa Arusha, kaka yetu Mbowe, Mheshimiwa Shehe wa wilaya upande wa Arusha DC, Mheshimiwa sana na rafiki yangu sana mwenyekiti wa kamati yetu ya maridhiano Tanzania Sheikh Abdulrazak, waheshimiwa viongozi, makatibu wetu wa BAKWATA wilaya, na zaidi sana nikiwakumbuka pia uongozi wetu wa BAKWATA upande wa kina mama. Natambua uwepo wa mwenyekiti wetu na makatibu wake akiwemo dada yetu Tausi. Ndugu zangu, naomba pia nitambue uwepo wa mheshimiwa diwani wetu wa Bwawani, kaka yangu na rafiki yangu, na tulikuwa naye juzi huko kwenye ziara. Lakini watambue sana viongozi wa mitaa. Nikushukuru shehe wa mtaa wetu hapa tulipo na katibu wako na kamati yako. Ndugu zangu Waislamu kutoka maeneo mbalimbali, ninasimama hapa kwa sababu ya mambo machache. La kwanza ni kusimama kuleta salamu zetu sisi kama wilaya kwa Waislamu, na haswa katika kipindi hiki cha maadhimisho ya kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nianze, japo najua nyie mnajua sana kuliko mimi, lakini nyote mnafahamu mazao ya mtume ndio ikaitwa Maulid. Na leo najua wengi mnajua kwa nini tuko hapa na kwa nini tunaadhimisha Maulid hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mtakumbuka, Allah alimpa nafasi kubwa sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika hili nyote mnafahamu, katika kumpa nafasi ndio maana hata tukitoa shahada wakati wa ibada tunakiri Allah ni mmoja, lakini ndani yake pia tunakiri mtume wetu Muhammad ni wake. Na ni katika hili pia ninapenda hata ukitazama maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi wote mtaona tangu kuzaliwa kwake, kuenenda kwake, maisha yake alikuwa akizunguka na kusisitiza amani na kusisitiza upendo na mshikamano miongoni mwa Waislamu. Leo tumekuja hapa, lakini mimi ningependa sana kujiegamaza katika jambo moja, nalo ni elimu. Nyote mtakumbuka aya ya kwanza kushuka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kusoma Ikra. Na katika kusoma Ikra sisi tunaelewa maana yake ni kusoma na mtume. Wengine wanaweza kusema soma na mtume. Lakini pia nyote mtakumbuka ziko hadithi nyingi sana ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisisitiza, na haswa katika kutafuta elimu. Na iko sehemu alisema katika kutafuta elimu mnaweza mkaenda mbali hata Uchina, ili mradi tu tupate elimu. Ndio maana mimi nikasema nijumuike na nyinyi katika maulid hii wakati kukumbuka kuzaliwa kwa mtume, lakini pia tuangalie maisha yake. Na katika kipengele hiki tutazame umuhimu wa elimu katika maisha yetu Waislamu na wananchi wengine ambao Mwenyezi Mungu ametupa kibali cha kuwa hapa duniani. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kipindi cha miaka mitatu tangu alipoingia madarakani ameendelea kusisitiza na kufuata matendo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haswa katika utoaji wa elimu na haswa katika utafutaji wa elimu. Na ndio maana yeye akaamua kuanza utaratibu na mfumo mpya wa utoaji wa elimu bure kwa shule zetu za msingi na shule zetu za sekondari. Na kwa wale wasiofahamu, kiujumla wilaya yetu ya Arumeru tunapata wastani wa milioni 300 kwa upande mmoja wa halmashauri ya Meru, na hapo ni katika upande wa elimu ya msingi na sekondari. Lakini pia katika halmashauri yetu ya Arusha tunapata nako hivyo hivyo. Kwa mtaona tuna wastani wa zaidi ya shilingi milioni 600 ambazo tunazipata katika kugharamia mpango au mfumo wa elimu bure kwa vijana wetu. Tukiwa tunamtazama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha haya ya kuzaliwa kwake, basi niwaombe ndugu zangu Waislamu, na sisi tuwatazame watoto wetu katika maisha yao, awe amezaliwa lakini awe ni mtoto ambaye anasoma au awe ambaye yuko nyumbani, jinsi ambavyo tunaadhimisha kukumbuka kwa kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi naomba tukumbuke kuienzi elimu yetu. Serikali ya wilaya tunamshukuru Mungu, na kwa wale ambao hamfahamu, naomba pia nikufahamishe Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu wa BAKWATA mkoa, katika mitihani ya kidato cha pili kwa mwaka 2018 wilaya yetu ya Arumeru imekuwa ya kwanza kimkoa, lakini pia tumekuwa wanne kitaifa. Na katika hilo pia yametoka matokeo ya kidato cha nne katika mitihani yetu iliyomalizika ya mwaka 2018. Na katika matokeo yale mwanafunzi bora Tanzania nzima ametoka wilaya yetu ya Arumeru. Lakini ndani yake na sisi kama wilaya tumeweza kuwa na shule bora iliyofanya vizuri na kuingia kwenye top 10. Na hii inamaanisha uwekezaji wetu katika elimu na mwenendo wetu katika elimu unatia matumaini. Na kama unatia matumaini, basi ombi langu kwenu, wakati Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amejipambanua kwa kutoa elimu bure kwa vijana wetu, ni waombe wazazi tushirikiane katika kuhakikisha watoto hao wanapata elimu. Wanapata elimu ile ya kwetu ya madrasa, lakini pia wanapata elimu dunia, ili kwa umoja wao tuweze kuwalea watoto wetu katika misingi ifaayo. Maana ni kazi bure kwa mtoto kupata elimu ya upande mmoja pekee, wakati mtoto anahitaji elimu ya upande zote ili aweze kumudu maisha yake, lakini pia aweze kuendeleza yale yote ambayo yanatutaka sisi kuendeleza katika imani zetu. Jambo lingine la pili ambalo ningependa kuwaomba ndugu zangu Waislamu katika kipindi hiki ambacho tunaadhimisha kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niwaombe muungane na sisi. Kama Mheshimiwa Rais ameamua kutoa elimu bure, basi na sisi tunawajibika katika kuhakikisha tunachangia ujenzi wa madarasa ili watoto hao wanaofaulu kwa kiasi kikubwa waweze kupata sehemu za kusoma vizuri na kuangalia vizuri miundombinu yetu ya shule. Serikali tumeanza kupitia maafisa watendaji na wenye viti wa kata, vitongoji na mitaa katika kuzunguka na kuwaomba kukusanya michango kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Ni rai yangu kwenu, mnavorudi nyumbani muwe mabalozi wazuri katika kushirikiana na wale wote ambao wako hapa kwa kuwaambia nia njema ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuamua na kuendelea kutoa elimu kwa watoto wetu. Lakini lingine, niendelee kuwaomba sana viongozi wetu wa BAKWATA kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, mitaa na huku chini kwenye misikiti yetu, tuendelee kudumisha upendo, umoja na mshikamano. Na Mheshimiwa Katibu, niruhusu niyaseme haya kwa moyo wa dhati katika kuonyesha mshikamano wetu sisi kama serikali pamoja na ndugu zetu Waislamu, hususan ni BAKWATA. Kwa miezi mitano ambayo Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya kutumika katika nafasi ya ukuu wa wilaya katika wilaya yetu ya Arumeru, viongozi wangu ni mashahidi. Tumeshirikiana nao katika mvua, katika jua, tumeshirikiana nao usiku, tumeshirikiana nao asubuhi. Na yako mambo machache ambayo ningependa pia kuyazungumza, sio kwa ajili ya kujitamba, lakini kwa ajili ya kuendelea kuimarisha umoja wetu na kuwafahamisha ndugu zetu Waislamu mshikamano wetu na umoja wetu ulivyo.
Kwa sababu mtu anaamini kwa kusikia na kwa kuona. Na hata sisi tunaambiwa katika vitabu vyetu vitakatifu tutawajua kwa matendo yao na sio kwa maneno yao. Mheshimiwa Katibu, mashehe wangu pamoja na Sheikh Abdulrazak tumeshirikiana sana. Tulikuwa tuna kazi yetu kule Dar es Salaam, nikamchukua kaka yangu na wenzie watatu. Sisi kama wilaya tulimpeleka Dar es Salaam, tukafanya yale yote tuliweza kuyafanya kwa ajili ya kufanya jitihada za kujenga msikiti wetu. Na walikwenda vizuri, wakarudi vizuri, wakaishi Dar es Salaam vizuri, kwa sababu mkuu wa wilaya alikuwa yuko pamoja nao, na tulifanya kazi ile kikamilifu. Lakini hata tulipokuwa tunaitwa kwenye shughuli tulishirikiana nao. Sheikh Abdulrazak amenisaidia sana na ametusaidia kutuongoza katika kamati yetu ya maridhiano, na tumekutana na sasa tunakwenda kufanya kongamano kubwa la kiwilaya ambalo litaleta zaidi ya watu 150 pamoja kwa ajili ya kujadili na kuwekeana makubaliano na kuwekeana maadhimio yatakayotusaidia tunapoenanda basi twende pasipo kuhitilafiana katika imani zetu. Hilo tunaendelea kulifanya na tutalifanya. Lakini pia tumeshirikiana katika kazi mbalimbali za harambee, kuhamasishana, kusaidiana na kushirikiana. Na hata kwa wale wasiojua, ujio wa hapa haukuja kwa bahati mbaya. Ujio wa hapa ulipangwa, tulikaa ofisini, tukazungumza, wakanishirikisha na mimi nikawaambia katika hili nitaungana na nyinyi. Na sio kuungana tu ndugu zangu Waislamu kwa kuja, lakini na sisi tuliungana kikamilifu katika kuhakikisha tunafanikisha shughuli hii ifanikiwe tena kwa kufana. Na mimi niliwaambia hawa nikija nataka nile. Na ndio maana kabla ya kula Mheshimiwa Kikwete alikuwa anasema ukitaka kula na wewe lazima uliwe kidogo. Basi na sisi kama wilaya tukanyoosha mkono wetu ili tunapokaa hapa basi tule vizuri, tushibe ili tuishi vizuri. Na haya ni machache kati ya mengi tuliyoyafanya pamoja. Na lengo letu ni kuhakikisha tunasimama pamoja, tunatembea pamoja kwa umoja wetu na tunashirikiana kwa manufaa na maendeleo ya watu wote. La mwisho, najua hili sio la kwenu sana kwa sababu nyinyi mmekuwa mkilifanya. Sisi kama serikali ya wilaya ya Arumeru katika kipindi hiki ambacho tunakumbuka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba tutoe rai kwa wanafunzi wetu na kwa shule zetu zote za serikali na hata zile binafsi zilizoko katika wilaya yetu ya Arumeru. Hili tumeliona Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda amelisema, na mimi naomba nilirudie katika hadhara hii kwa msisitizo zaidi. Ndani ya miezi miwili kuanzia sasa, ni shauku yangu na ni furaha yangu kuona tunarejesha masomo ya dini katika shule zetu za msingi na shule zetu za sekondari. Na naomba nichukue fursa hii kuwaagiza wakurugenzi wetu wawili wa Arusha DC na Meru, pamoja na maafisa elimu ya msingi na sekondari, walimu wakuu wa shule zetu zote zilizoko. Ndani ya miezi miwili tunataka wakae na kamati za shule kwa kushirikiana na nyumba za ibada zilizo jirani na shule zao, watengeneze utaratibu wa kuwafundisha watoto wetu masomo ya dini. Maana tunaamini watoto hawa wakilelewa katika misingi ya dini watakuwa ni watoto wema, watakuwa ni watoto bora. Wakati Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akijitahidi kuwekeza kwenye elimu, hiyo haitoshi kama mtoto atakuwa akipata elimu dunia peke yake na akasahau elimu ya dini ambayo inamsimamisha katika misingi inayotakiwa. Kwa ni matumaini yangu mpaka tunapoingia mwezi wa 4, mashehe shehe wetu wa wilaya ya Arusha DC huko hapa, katibu mkuu wa BAKWATA mkoa huko hapa, naomba mtusaidie katika kuhakikisha tunawapata maustadh, lakini tunawapata waalimu ambao watatusaidia kuwafundisha vijana wetu mashuleni katika vipindi vile ambavyo vitapangwa kwa utaratibu. Ni imani yangu tukiweza kufanya hivi, tutakuwa tunaokoa kizazi chetu dhidi ya mmomonyoko mkubwa wa maadili unaoendelea kwa sasa. Nyote ni mashahidi, idadi ya watoto wanaopata mimba inazidi kuongezeka katika wilaya yetu ya Arumeru. Idadi ya vijana wetu wanaojihusisha na matendo mabaya ikiwemo uvutaji wa bangi na madawa ya kulevya inazidi kuongezeka. Na sisi serikali hatuwezi kuendelea kuongeza vituo vya polisi na magereza kwa ajili ya kuwafunga na kuwaweka ndani watoto hawa. Tunachoweza kufanya ni kushirikiana na nyinyi wenzetu wa BAKWATA katika kuhakikisha tunatoa elimu ya maadili inayosimama katika misingi ya dini zetu. Kwa ni rai yangu kwa viongozi wa BAKWATA na viongozi wa Kikristo popote pale walipo, watatusaidia. Sisi serikali tuko tayari kutengeneza mazingira rafiki ambayo atawapa fursa nyinyi kuja na kutoa elimu kwa watoto wa imani zetu. Lakini ndani yake nimalize kwa kuwashukuru sana ndugu zangu Waislamu, kazi yenu ni njema, kazi yenu ni kubwa, lakini wapongeze kwa amani na mshikamano mlio nao. BAKWATA ya kipindi hiki ni BAKWATA ni tofauti na BAKWATA ya kipindi chote tulichozoea kuiona. Leo tunashuhudia BAKWATA moja, tunashuhudia BAKWATA inayozidi kuimarika siku hadi siku, na ni furaha yangu kukuomba katibu unifikishie salamu zetu kwa Mufti. Umwambie na sisi Arumeru tunampenda na tunaendelea kuenzi kazi kubwa anayoifanya. Tunatambua anafanya kazi kubwa sana kujenga umoja na mshikamano, na zaidi sana kusimamia rasilimali za Waislamu. Hayo ni mambo yanayotuendelea kutupa moyo na kuendelea kutufanya tuendelee kusimama na ndugu zetu. Cha mwisho, nimeelezwa changamoto ya ujenzi tulio nayo. Mimi niwahakikishie katika kipindi hiki cha mwaka wa 2019 na tunapoianza Januari hii, ni matumaini yangu katika misikiti hii ambayo tumeambiwa inajengwa, nikuhakikishie katibu, itakapofika mwezi wa 12 misikiti yote itakuwa imekwisha kabisa na tutakuwa tunasalia ndani. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu, naomba na mimi nikujulishe, hata kule kwetu Machame nina msikiti wetu wa Lamungo Sinde, mimi ndio naupaua na kujenga ndani, na tuko kwenye hatua ya mwisho ya kumalizia uwezekaji na kuweka ceiling board ili tuendelee kuswali. Kwa hiyo na mimi kule pia nina kazi kweli kweli ninaifanya ya kujenga nyumba ya ibada, lakini huku ni kwetu na hii kazi ni ya kwangu, na nikuombe tu kamati hii itakayoongozwa na shehe wetu wa Arusha DC basi niunganishe na mimi niwe mjumbe kwa ajili sasa ya kuanza kutafuta simenti, ya kutafuta mbao, ya kutafuta vitendea kazi vitakavyotusaidia kujenga. Na mimi kwa kuanza kwa kuwa tayari mishahara yangu ya miezi miwili imekwisha, hata kama kabla hata sijaishika, kwa sababu na watoto nasomesha, kuna sehemu tunafanya huduma tena ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, na mimi nikaahidi kwenye mshahara wangu, basi niruhusu kuanzia mshahara wa mwezi wa 4 nitatoa shilingi milioni 1, alafu mshahara wa mwezi wa 5 nitatoa shilingi milioni 1, itakuwa milioni 2 kwa ajili ya mchango wangu kwa ajili ya ujenzi wa misikiti hii ambayo imesomwa hapa. Lakini wanasema mkono mtupu wa ulambwi. Haya ni mambo ya mwezi wa 3 na mwezi wa 4. Lakini jambo la haraka katika siku hizi 2-3, basi uniruhusu nitoe mifuko 100 ambayo ikimpendeza Mungu Jumatano ndugu yangu Sheikh atakuja ofisini kwangu kuchukua mifuko 100. Basi ndugu zangu niwashukuru sana na niwatakie maulidi njema, na sasa niko tayari kwa ajili ya kula ubwabwa. Asanteni sana.